Well, mtangazaji maarufu wa kipindi cha Lovey Dovey kinachorushwa pale Wasafi FM, Diva the Bawse herself ametangaza kurudi kwenye Ukristo. Sasa uamuzi huo unakuja baada ya Diva kuachana na aliyekuwa mume wake Sheikh Abdul. Kupitia ujumbe huo aliweka kwenye akaunti yake Instagram, Diva ameeleza kwamba ameamua kurudi katika imani yake ya mwanzo ya dini ya Kikristo ambapo amelelewa na kukulia katika mazingira ya dini hiyo. Diva ambaye jina lake kamili ni Jancel Malinzi amesema kuwa ataanza kuhudhuria katika misa katika kanisa la St. Peters Jumapili hii na ataendelea na maisha yake ya kumwamini Mungu na Yesu Kristo kama tegemeo la maisha yake. Si unanielewa? Sasa Diva aliwahi kuzungumza ndoa ya kimya kimya aliyofunga mwaka huu katika kanisa la Kikristo baada ya kutangaza kuachana na Sheikh Abdul. Kwa sasa anaamini kuwa amerudi mahali anapostahili kuwa na anasisitiza kwamba hana kinyongo na uamuzi wake wa mwanzo uliomtoa katika imani hiyo. Kwa kumalizia, Diva ameeleza kuwa anajiona kama amejaa baraka na amepewa kibali kikubwa na Mungu. Mungu yu mwema. Sio unanielewa? So hii ni kutoka katika ukurasa wa Instagram wa Diva the Bawse, na aliyezungumza hayo yote of course, na aliposti hii picha ya Yesu katika akaunti yake ya Instagram, then akawa amepin pale. Sijui unanielewa? So nikusoma comments za watu kuhusiana na huu uamuzi wa Diva the Bawse kutoka katika dini yake ambaye alikuwepo, dini ya Kikristo, and then kwenda katika dini ya Kiislam, and then later on alikuja tena akarudi katika dini yake hii ya Kikristo as alivyozungumza, sijui unanielewa. So mashabiki wameandika may Allah guide you us to the right path, akasema, akashukuru. Mwingine anasema karibu sana Roman Catholic, home of real Christians. Mwingine amesema hongera sana kwa maamuzi sahihi dada Diva, hakika umefanya maamuzi sahihi na kupongeza kurudi kundini katika dini ya Roman Catholic. Nimefurahi, karibu sana Mkatoliki mwenzangu. Mwingine aliandika proud to be Muslim and all that. So mimi nataka tuzungumze kuhusiana na hizi issues za kubadili dini. You know, when you're in love with a person alafu mnakuwa mko katika dini moja, let's say kama Diva alikuwa hivyo ni Mkristo and then akaja tena kwenye Uislamu and then wamekuja wameachana, then later on yule mtu anarudi tena katika dini yake ya Kikristo. Hii imekaaje guys? Tufahamishani hapa kwenye comments. Kwani kinachokufanya mtu mpaka anaamua kubadili dini ni kwamba anamfuata mwanaume au anafuata imani? Let's talk about that. Ni kwamba unakuwa unaifuata imani yako ya dini, like for that time unakuwa unaamini kwenye Uislamu, and then later on imani yako tena kuja inabadilika au inakuwaje? And do you think it's right for a person kuama dini kwa sababu ya mwanaume au mwanamke? Let's share the comment, sehemu ya comment hapo. I go by the name of Zakwisha de la Cruz, niambie, au kama vipi wao wanafunga tu ndoa za kiserikali au mnasemaje jamani? Mnamconfuse Mungu jamani. Anyways, but all the best for Diva na uamuzi wa dini yake ambao ameamua kuufanya na imani yake by the way. So ningefurahi sana kusoma comment yako.